Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala ni'mati lislami wal iman wa kafa bihima min ni'ma, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, ni furaha kubwa tukikutana katika mfululizo wa vipindi vyetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni kipindi ambacho kinabeba jina la Huu Ndio Uislamu, tukifahamishana mengi ambayo yamefungamana na dini yetu ya Kiislamu. Tutasoma mengi na kujifunza mengi katika Uislamu wetu ili tuzidi kufahamu Uislamu wetu na tuzidi kuwafahamisha pia wengine wasioufahamu Uislamu waweze kufahamu Uislamu vilivyo na waweze kutambua ukweli wa Uislamu na mtazamo wa Uislamu katika mambo mbalimbali ambayo yanatupata katika maisha yetu kwa jumla. Na ikiwa kipindi kitabeba jina la Huu Ndio Uislamu, yatupasa na inatulazimu kwanza kabisa tufahamu japo kwa mukhtasar ni nini Uislamu, ili tuweze baada ya hapo kufahamu mtazamo wa Uislamu na ukweli wa Uislamu na katika mambo ambayo yanatukumba katika maisha, mambo mbalimbali yanayofungamana na uchumi, yanayofungamana na jamii, yanayofungamana na afya, yanayofungamana na usalama, yanayofungamana na uongozi, yanayofungamana na malezi mema, yanayofungamana na maadili mema, yanayofungamana na uhusiano kati ya mume na mke, uhusiano kati ya wazazi na watoto wao, uhusiano kati ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, na mengi mengine ambayo insha Allahu Taala tukiafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tukiangazia katika kipindi chetu kama hichi kinachobeba jina la Huu Ndio Uislamu. Ili tuweze kufahamu kama tulivyosema, yatupasa kwanza na yatubidi tuzungumzie ni nini Uislamu. Uislamu, kabla hatujaja katika maelezo ya Qur'ani kuhusu Uislamu, ni tufahamu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu, na ambapo itakuja pia vile vile kumzungumzia huyu mwanadamu. Uislamu unamtazama vipi mwanadamu, ili tuweze kujifahamu sisi kama wanadamu na tuweze kuishi na kubakia kama wanadamu anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala na inavyotaka dini na unavyotaka Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio msingi ambao unatupeleka na kutuonyesha yanayofaa tukaweza kutekeleza na yasiyofaa tukaweza kuepukana nayo. Ili tuweze kufahamu yanayofuata, ni muhimu kwanza tufahamu Uislamu. Ni nini Uislamu? Uislamu ni dini ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimuumba nayo Nabii Adam alayhi salam. Uislamu ni dini ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka kuwa ni mfumo wa maisha ya binadamu, kuanzia binadamu, kuanzia mwanadamu, kuanzia baba wa wanadamu ambaye ni Nabii Adam alayhi salam, akiwa na mke wake Hawa, na ambapo hili pia linafahamiwa na linafahamika katika dini zote zilizokuja kupitia mitume. Wanafahamu kila dini ambayo ina kitabu cha kutegemea kilichotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume waliotumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu hivyo vinafahamisha kuhusu shakhsia na kiumbe kama huyu ambaye ni Adam alayhi salam, kama mwanzo wa sisi wanadamu ambao tumetokana na yeye Adam alayhi salam pamoja na Hawa.
Na iwapo vitabu vya dini vinazungumza kuhusu asli ya kiumbe cha mwanadamu ni kwamba ametokana na Adam alayhi salam na Hawa, tayari kuna fikra zitaporomoka na zitavunjika ya kuamini kwamba wanadamu walipitia marhala au mabadiliko katika kuumbwa kwao. Walikuwa kwanza ni mayonda, walikuwa kwanza ni manyani, walikuwa kwanza ni viumbe vingine, kisha wakatatawar na wakaendelea wakaja katika ubinadamu tulionao sasa hivi. Tayari hili linapomoka, linatakiwa lipomoke, kwa sababu vitabu vya dini havikuzungumzia kwamba mwanadamu alikuwa katika umbo lingine la kiwanyama wengine, bali ametokana na Adam alayhi salam kwa umbo hili ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nalo mwanadamu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kumweka ama kumuumba Nabii Adam ilikuwa ndio asli ya kuumbwa wanadamu baada ya hapo, kwa kuja kuishi katika ulimwengu kama huu, kwa kuja kuishi katika ardhi, kwa sababu ikiwa kuumbwa Nabii Adam kulifanyika katika alam nyingine, ulimwengu wa juu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio anafahamu namna ilivyo na namna ya hali ya ulimwengu wa juu, akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaumba majini, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaumba wanadamu. Na hili pia sasa laja vile vile kupomosha kusema kwamba watu wanaposema kwamba Uislamu una mafungamano na majini au Waislamu wana mafungamano na majini. Ikiwa sisi tutakubali kama wanadamu wafuasi wa vitabu, Waislamu na wafuasi wa Nabii Isa na Nabii Musa na kila aliyepewa kitabu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tunakubali na sote tunaamini kwamba kuna viumbe wanaoitwa malaika, kuna viumbe wanaoitwa majini au shayatin, mashaitani, kuna viumbe wanaitwa wanadamu, mbali na hayawani na wanyama wengine walioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile vile viumbe vingine visivyokuwa wanadamu, visivyokuwa na roho, visivyokuwa hayawani, kama miti na ardhi na majabali na nyota na mwezi na jua na mengineyo yote ambayo ni viumbe alivyoviumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika viumbe vote hivi Mola Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia Nabii Adam kuwa ndio chanzo cha wanadamu, ndio baba wa wanadamu ambao wametokana na yeye. Hakumwacha Mola Subhanahu wa Ta'ala kumuumba Nabii Adam kwamba ataumbwa tu kisha awachwe tu basi aishi anavyotaka bila kuwa na mfumo wa kimaisha ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia kuweza kufuata. Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria na kutuambia ndani ya Qur'ani akituambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sijawaumba wanadamu wala majini ila kwa ajili ya kuniabudu mimi. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaweka viumbe kama hawa, na maana ya kutajwa majini na wanadamu ni kwa sababu ndio wanaoishi katika ulimwengu huu wa chini, katika ardhi. Bila shaka watahitaji kuwa na mfumo wa maisha, na hakuna kundi lolote wala mkusanyiko wowote wala taifa lolote wala watu aina yoyote ambao wanaishi bila kuwa na mfumo wa kuishi. Hata kama watatofautiana, hata kama hawatakuwa na elimu, hata kama hawatakuwa na ujuzi wa kusoma vitabu au kusoma na kuandika, lakini utapata watu wanaishi katika ulimwengu huu kwa mfumo ambao wao wenyewe wameridhika nao na wanaishi kwa kujuana wao kwa wao kwa hali ambayo wao wenyewe wamechagua kuishi. Kwa hiyo hakuna binadamu anayeishi kiholela wala hakuna binadamu anayeishi bila mfumo. Mfumo huu uwe sawa ni wa Mungu ambao ameteremshiwa mwanadamu wakawa ni wenye kufuata, au ni mfumo ambao si wa kimungu, yani ni watu wenyewe wamejiwekea, bali mara nyingine ni mfumo ambao hata hauna tegemeo la maandishi au maandiko. Ni mfumo ambao unategemewa Unategemea tajriba na jaribio la binadamu kulingana na tofauti zao za kiakili, wakaweza kujitengenezea mfumo maalum wa kuishi pamoja, wa kupeleka maisha yao, wawe wafugaji, wawe wakulima, wawe wafanyaji kazi nyingine nyingine. Wamejitengenezea namna ya kuishi. Mmoja katika wao akiwa mgonjwa atafanywaje, mmoja katika wao akiiba atafanywaje, mmoja katika wao akifa watamfanyaje, wawe watamzika ama watamtupa ama watamchoma. Tayari hii yaitwa ni mfumo waliojichagulia wao wenyewe kuweza kuishi namna hiyo. Kwa hiyo mwanadamu kiumbile, kwa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na akampa maarifa na akamruzuku ilm au kujua na kutambua na akili, akili yake inamsaidia kuweza kujitengenezea mambo ambayo yatamsaidia yeye katika maisha yake kwa njia ya usawa au kwa njia ya kukosa, lakini anajaribu kujitengenezea ili aweze kuishi katika mfumo maalum. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Nabii Adam alayhi salam, akampa na mke wake ambaye ni Hawa ili kizazi kiweze kupatikana. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Adam na Hawa, wakaanza kuwekwa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa mfumo kwa njia ya maelekezo bila kuanza kuwa na kitabu, kwa sababu huyu anayezungumziwa ni mtu mmoja, yeye na mke wake, mbali na ulimwengu au malaika ambao walikuweko katika ulimwengu huo wa juu. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam alimpa mfumo kupitia maneno, akawa ataambiwa Nabii Adam alayhi salam baada ya tukio linalofahamika katika vitabu na katika Qur'ani kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwatambulisha malaika kwamba mimi nataka kuumba kiumbe, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Inafahamika, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipowajulisha malaika kwamba anataka kuumba kiumbe ambacho baadaye katika vizazi vyake watakuwa ni wenye kurithi uendeshaji wa ulimwengu na upelekeshaji wa ulimwengu, kutekeleza mfumo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Malaika wakawa hawajui ni kiumbe sampuli gani atakayeumbwa, lakini walikuwa wanatambua kwamba kulikuwa na umwagikaji wa damu katika ardhi, mpaka Iblis akawa ni mmoja katika kutoka kwenye vita hivyo na kuenda kupelekwa kwa malaika, akawa ni mwenye kuishi na malaika. Malaika walikuwa na taswira kwamba kulikuwa na viumbe walikuwa wakiuana, wakipigana, ya nyuma hayo wakawa wanayakumbuka na kuyajua, lakini hawakutambua huyu binadamu ataumbwa, atakuwa na tofauti na majini waliokuwa wakipigana ama walikuwa wakimalizana. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, mimi najua musio yajua, namuumba kwa maandalizi maalumu na kwa makusudio maalum, na jumla ya makusudio ni kuamirisha, ni kukuza na kuboresha maisha yake ulimwengu, ili mfumo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala utekelezwe kupitia hawa wanadamu. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akawachagua mitume aliyewatumiliza kuanzia Nabii Adam alayhi salam, wakafuatilia mitume Nabii Nuh, Nabii Ibrahim na wengine wote waliotajwa katika Qur'ani 25 kwa majina yao, na wale ambao hawakutajwa lakini wametajika kwenye sehemu nyingine na vitabu vingine vile vile, na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatajwa baadhi ya mitume wengi wengi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika viumbe kwa sababu ya ima kujiongoza wao wenyewe na familia yao, au kwa sababu ya kuongoza ulimwengu mzima, au kwa sababu ya kuongoza kaumu na watu wao. Wakawa ni wenye kufuatana mitume. Na mfumo huu aliopewa Nabii Adam alayhi salam ukawa ni mfumo unaoitwa ingia ndani ya pepo, uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Yani mfumo aliotuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabii Adam alayhi salam ilikuwa ni mfumo ambao ndani yake kuna mambo mawili ya kimsingi: fanyeni na musifanye, tendeni na musitende. Yani tumewekewa mfumo ambao unatuamrisha kufanya ya usawa na mfumo ambao unatukataza kufanya yasiyokuwa ya sawa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa kwa mfano wa mti ndani ya pepo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Adam, ishi sasa wewe na mkeo ndani ya pepo na mule kila kitu ndani ya pepo kwa starehe zenu na kwa raha zenu, mumeruhusiwa muendelee kuishi ndani ya pepo, lakini wala taqraba hadhihi shajara, musikurubie mti huo ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amejua ni mti gani, kwa sababu ya kupewa zoezi ama mafundisho wanadamu kwamba nyinyi mutapewa mfumo ambao ndani ya mfumo huo kuna mambo mutaamrishwa kufanya na kuna mambo mutakatazwa kufanya, na ili mujidhibiti na muishi katika ubinadamu wenu uliokamilika anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima muishi katika hali hii ya kutenda ya sawa na kuepuka yasiyokuwa ya sawa. Ndio tafsiri na maelezo ya neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Adam ndani ya pepo awe ni mwenye kula kwa starehe, awe ni mwenye kula miti yote na matunda sampuli yote, isipokuwa mti fulani amekatazwa kula matunda yake. Na hili linafahamika kama tulivyosema kwenye vitabu ambavyo vina uhusiano na mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma kama Taurati na Injili na vitabu vingine ambavyo vina uhusiano wa kutoka kwa mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kwamba hatuzungumzii vitabu vilivyotiwa mikono ya watu na kuharibiwa haribiwa na kubadilishwa badilishwa, tunazungumzia asili na msingi wa vitabu kama hivi, Taurati na Injili ilieleza yote haya, bali hata hizi ambazo zimetiwa baadhi ya nyongeza kutoka kwa watu fulani fulani, yatuonyesha bado kwamba viswa kama hivi na historia kama hii imetajwa kwamba Nabii Adam alikuwa na Hawa ndani ya pepo na waliambiwa waishi kwa raha, wawe ni wenye kula matunda ya peponi isipokuwa mti fulani na matunda fulani wasikurubie, wasiwe ni wenye kula. Ni tayari imetupa taswira ya mfumo wa Mola ambao ametuleta hapa ulimwenguni. Kila anayekubali msingi wa dini, awe Muislamu awe na dini nyingine yoyote, akiwa atakuwa ni mwenye kufuata kitabu kilichotokana na mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu, ni lazima awe atakuwa na mawazo kama haya na atakuwa na taswira kama hii ya kusema kwamba Adam aliambiwa ale ndani ya pepo kila kitu isipokuwa kitu fulani alikatazwa kula. Hii inamaanisha kwamba sisi wanadamu tuliokuja katika kizazi chake tunatakiwa tuishi katika mfumo wa Mola ambao umejengwa juu ya kufanyeni ya sawa, musifanye yasiyokuwa ya sawa. Tunatakiwa tujidhibiti namna hiyo, na pale tunapozungumza hili halifai ni kwa sababu haliambatani na mfumo wa Mola. Mola amekataa. Na tunaposema hili lafaa na ni halali, ni pale ambapo sisi tumekubali kufanya yanayoendana sawa na mfumo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala si jambo la kuzuliwa, bali ni jambo ambalo limetokana na asili ya wanadamu ambaye ni Adam alayhi salam, alipopewa kuruhusiwa kula vitu fulani na kukatazwa kula vitu fulani. Na sisi tulipoteremka ulimwenguni kutokana na yeye, tumeletewa mfumo huo huo ambao ndani yake kuna yanayofaa kufanywa muyafanye na yasiyofaa kufanywa musiyafanye. Ndio tunatakiwa tuishi katika mfumo wa dini. Sasa ili tuweze kufahamu huu mfumo ambao tumepewa na Mungu kuanzia Nabii Adam mpaka kwenye vizazi vyake mpaka sisi mpaka kiyama kisimame mpaka ulimwengu kumalizika, unaitwaje mfumo huu? Sasa hapa mfumo huu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameuita ndani ya Qur'ani alomteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Yani huu mfumo uliokubaliwa na Mola ambao umeanza kwa Nabii Adam alayhi salam na mitume waliokuja baada yake wakawa ni wenye kuendeleza mpaka kwa mwisho wao ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mfumo unaoitwa mfumo wa Kiislamu. Na Uislamu maana yake ni unyenyekevu kwa Mola, kwamba wewe ni mnyenyekevu kwa Mola, umefanya istislam, umesarenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutii maamrisho yake na kwa kuepuka yale makatazo ambayo yeye amekukataza. Kila anayekubali kuingia katika mfumo wa Mola, hapa Mola amesema nifanye, nitafanya; hapa Mola amesema nisifanye, sitofanya, atakuwa ameingia katika mfumo wa dini na mfumo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao unaitwa Uislamu. Tayib, ikiwa ni dini ya Kiislamu ndio mfumo aliotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, Ndio unatakiwa sasa upeleke maisha yetu yote ili tuweze kuishi katika dhilal, tuishi katika vivuli va Uislamu, vivuli va unyenyekevu, vivuli va kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kivuli kingine isipokuwa ni Uislamu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha hilo akituambia, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kutaka mfumo mwingine yoyote au dini nyingine yoyote isiyokuwa ya Uislamu, basi huyo hatokubaliwa. Uislamu, yani dini yake hiyo haitokubaliwa, wala mfumo wake huo hautokubaliwa madamu haukujengwa juu ya unyenyekevu ya Mola, juu ya mfumo alioleta Mola kupitia mitume, basi mfumo huo hautakubaliwa, na siku ya akhira, siku ya mwisho, atakuwa katika miongoni mwa waliopata hasara kwa sababu ya kwenda kinyume na mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo moja ni muhimu sana tulifahamu tunaposema kwamba hii dini ya Kiislamu ndio dini aliyokuja nayo Nabii Adam alayhi salam, kuja mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho wao, ni yatupa wazi. Kama ni mtu ambaye ni msomi wa vitabu vya kidini, unaweza kujiuliza kweli ni mahali gani mtume kumkosoa mtume mwenzake aliyemtangulia? Hakuna. Unaposoma vitabu utakuta Nabii Isa akiwahusia na akiwasisitiza wafuasi wake wa Bani Israila kufuata mila ya mitume waliomtangulia yeye kama Nabii Musa. Na Qur'ani hili limeweka wazi sana, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Amekuja kuhubiri kwamba yeye amekuja kutimiza mafundisho ya Nabii Musa aliyemtangulia yeye. Vile vile amekuja kutoa habari njema na habari ya furaha ya mtume atakayekuja baada yake. Na ndio utakuta hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapowazungumza kuhusu mitume waliomtangulia, anawazungumza kwa mema na anawazungumza kwa mafundisho waliokuwa nayo, kwa sababu dini waliokuja nao wote ni dini ya Kiislamu, hata kama sheria zao zimetofautiana. Na hapa ni vyema tufahamu vitu viwili tofauti. Kuna kitu kinaitwa dini na kuna kitu kinaitwa sharia. Sharia ni tofauti na dini. Dini ni ya Kiislamu na ni dini ya mitume wote, na Qur'ani hili limezungumza wazi kabisa katika aya mbalimbali, hata kuthibitisha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akitufahamisha katika Qur'ani Nabii Ibrahim alivyowahusia watoto wake, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Anavyomueleza Nabii Ibrahim, Mola anasema kwamba Nabii Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo Mnasara, lakini alikuwa ni mnyenyekevu Muislamu. Walakin kana hanifan musliman, alikuwa ni mnyenyekevu Muislamu. Kwa hiyo unyenyekevu pia bila Uislamu hauitwi unyenyekevu, kwa sababu wewe bado utakuwa hujafuata maagano au maamrisho ya Mola, vitabu vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana minal mushrikina, wala Nabii Ibrahim hakuwa katika miongoni mwa washirikina. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara anaendelea kutuambia wawassa biha Ibrahimu banihi, na vile vile Nabii Ibrahim aliwahusia watoto wake kwamba washikamane na dini vipi? Wa Yaqub, na vile vile Yaqub alikuwa amewahusia watoto wake, na hawa ndio waliozaa mitume wengi. Mitume wote waliokuja baada ya Nabii Ibrahim wametokana na kizazi cha Nabii Ibrahim mwenyewe, ndio akaitwa yeye pia Abul Anbiya, baba wa mitume. Nabii Ibrahim alikuwa ni baba wa mitume kwa sababu mitume wengi wametokana na yeye. Sasa Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba Nabii Ibrahim aliwahusia, aliwapa maagizo watoto wake, vizazi vyake. Vile vile Yaqub pia aliwahusia watoto wake, kwa sababu wengi walikuwa mitume. Wamesemaje kuambia watoto wao? Ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin, enyi watoto wangu. Nabii Ibrahim anaambia watoto wake, Nabii Yaqub anaambia watoto wake, enyi watoto wangu, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu amewachagulia dini ipi? Fala tamutunna illa wa antum muslimun, musife na musiondoke ulimwenguni ila mukiwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa ni maagizo ya mitume kwa watoto wao, na yoyote ambaye leo atakubali Nabii Ibrahim alikuwa mtume, na alizaa mitume, na Nabii Yaqub alikuwa ni mtume na alizaa mitume vile vile. Wasia wao na maagizo yao kwa watoto wao ilikuwa ni hii ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani. Waliwahusia watoto wao wakiwaambia, ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin, enyi watoto wangu, Mwenyezi Mungu aliwachagulia dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, musife ila mukiwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo hii ndio dini ya mitume wote, walikuwa ni Waislamu. Lakini sheria tumesema ni kitu tofauti. Sheria ni utekelezaji wa baadhi ya mambo katika dini. Tunaposema utekelezaji wa baadhi ya mambo, matekelezo au yanayotekelezwa yanatofautiana zama baada ya zama, wakati baada ya wakati. Wakati wa Nabii Isa si wakati wa Nabii Musa, wakati wa Nabii Musa si wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa Nabii Musa si wakati wa Nabii Ibrahim, wa Nabii Ibrahim si wakati wa Nabii Nuh. Yani zama za mitume zimetofautiana, nyakati zao zimetofautiana, zile sheria zimewekwa kulingana na hali ya watu katika maisha yao kwa wakati maalum. Lakini msingi wa dini wa kumwabudu Mungu mmoja na kumwamini muumba ni Mungu mmoja, mitume wote walikuwa na mfumo huu wa dini ya Kiislamu. Lakini sheria zao, swala ilikuweko, zaka ilikuweko, saumu kufunga kulikweko, kutoa sadaka kulikweko, lakini zimetofautiana namna zake kulingana na hali na zama na wakati wa kila mtume tofauti na mtume mwingine, mpaka mwisho akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala akamfanya ndiye anayekamilisha, ndio agano la mwisho ambalo limekuja kukamilisha maagano yaliyotangulia ya mitume waliokuja kuanzia Nabii Adam na Nabii Ibrahim, Nuh na wengineo mpaka Isa na Musa. Mwisho akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alipokuwa yuko karibu, amekaribia kuondoka ulimwenguni akiwa katika ibada ya Hajj, aliambiwa alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Viumbe hao na watu wafuasi wa mtume walivyokuwa katika ibada ya haji, ilikuwa ni kama mkutano wa ulimwengu mzima. Mtume alitakiwa akiteremshiwa aya hii inayosema, Mola Subhanahu wa Ta'ala akiteremsha aya hii ambayo inasema aliya katika surat alitaja Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa ni mwenye kumteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallama kutimiza agano kama hili katika baadhi ya sura za Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaja kwamba amekamilisha dini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyekuja kutimiza na kukamilisha dini ya Kiislamu, kumaanisha kwamba katika suratul Maida Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimewakamilishia dini na nimewatimizia neema ya Uislamu na imani, na nimeridhia kwenu nyinyi kwamba Uislamu ndio dini niliyoridhika nayo. Kule kule mwanzo kuanzia Nabii Adam mpaka wa mwisho wao ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndiye aliyekuja kutimiza dini na kukamilisha mafundisho ya dini. Kwa hiyo kila aliyekuwa mfuasi wa mtume yoyote aliyekuwa kabla ya Mtume Muhammad alikuwa anatakiwa awe ni mwenye kumfuata mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mitume walikuwa wakiheshimiana na wakihusiana watu wao wawafuate mitume wenzao, na atakayekuja mwisho wao awe ni mwenye kufuatwa. Nabii Isa alihusia kwamba atakuja mtu baada yangu, muwe ni wenye kumfuata na kuweza kufanya yale ambayo atakuja nayo yeye. Haya ndio maelezo mafupi sana kuhusu Uislamu, kwa sababu Uislamu ni pana kuzungumzwa. Ndani yake kuna ibada mbalimbali, kuna saumu, kuna hija, kuna sala, kuna zaka, kuna mengi sana, lakini tumetaka tu kufanya utangulizi kama huu ili tufahamu baadaye katika vipindi vitakavyofuata Uislamu na mambo mbalimbali katika maisha yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie tuwe ni wenye kukamilisha na kushikamana na dini yetu na kujihisi kwamba sisi tumepewa neema kubwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.